Kwa wema wako na fadhili zako. Asante kwa sababu ya nguvu zako na uweza wako ndani yetu tuliaminilio jina lako. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya watoto wako ambao wamekuja mahali hapa siku hii ya leo. Ninakushukuru kwa ajili ya wanaotusikiliza kwa njia ya YouTube, kwa njia ya Facebook, kwa njia ya Ibada Live, kwa njia ya Nuru Duniani.org, mahali popote walipo duniani, wakabarikiwe, wakainuliwe, wakavuke, wakastawi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kila mmoja ambaye amechukua nafasi ya kusikia sauti hii popote pale walipo, wakavuke katika jina la Yesu Kristo, wakatendewe mambo makubwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, wakapokee haja ya mioyo yao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninakataa ufalme wa giza, ninakataa uchawi na uganga unaozuia wasifikie hatima zao, wasifikie ndoto zao, wasifikie malengo yao katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Inaachilia nguvu ya Mungu, inaachilia mamlaka ya Kristo Yesu Bwana wetu ndani yetu katika jina la Yesu Kristo, amen. Shangilia Bwana Yesu. Haleluya. Naomba ukae kwenye uwepo wa Mungu. Tunaendelea na somo letu linalosema ya kwamba ndani yako upo uwezo ambao watu hawaujui, na hata kama wakiujua watajaribu kuuficha ule uwezo ambao umewekwa ndani yako. Lakini kila familia ina milango ya kiroho. Kila familia ina milango ya kiroho ili kumpa mtu aliyebeba hatima kubwa au kitambulishi kile ulichonacho. Kwa hiyo wako tayari kutafuta mtu mwingine mwenye uwezo ambao si wa pale, ila yule ambaye anaonekana ana uwezo, na kuna watu hawajui, wale wanaojua wanahakikisha wanamficha ili asizidi kuonekana au asistawi katika maisha yake. Kwa hiyo kila mtu ana uwezo ambao ndani yake unapingwa na wanaoujua pia. Naomba tuangalie kitabu cha Mwanzo 34. Kitabu cha Mwanzo 31 ule mstari wa 29. Mwanzo 31 ule mstari wa 29, neno la Kristo linasema hivi: nina uwezo mkononi mwangu wa kukufanyia madhara, lakini Mungu wa baba yako usiku huu ameniambia akisema, ujihadari usimwambie Yakobo neno la heri wala la shari. Huyu ni Laban. Laban anamwambia Yakobo, nina uwezo wa kukufanyia madhara, ila usiku Mungu wa baba yako alinitokea akaniambia, usimwambie Yakobo neno la heri au la shari. Kwa lugha nyingine, unyamaze. Kwa hiyo Laban anao uwezo wa kufanya chochote.